Karibu uzungumze.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana Mr. Pimbi kwa kunisaidia kwa
Sauti, wa Tanzania wanataka wakusikie. Toa sauti, zungumza.
sababu nimepitia maisha magumu sana licha ya kuwa na kipaji. Maisha nyumbani magumu sana kiukweli. Nimetoka katika familia duni sana. Kwa hiyo ninapokuja kukutana na vitu kama hivi kwangu ni ajabu sana kwa sababu sikutegemea. Na nilikuwa nawaza nani atashika mkono kipaji changu, nitafika pale walipofika wengine. Alafu muziki wenyewe unahitaji hela sana. Licha ya kuwa una kipaji hata uimbe vipi, lakini muziki unahitaji hela. Utataka video nzuri, utataka audio yako ifanyike kwenye studio kubwa ili utoke muziki mzuri. Lakini hapo hapo kuna mambo mengi sana ili muziki uwafikie wananchi. Kwa hivi vitu vyote vinahitaji nguvu ya pesa. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nawaza sana siku zote, nitafikiaje lengo ikiwa sina hela? Nakushukuru sana Mr. Pimbi kwa kunisaidia kiukweli. Nimetoka katika familia ngumu sana, familia ya shida, maisha magumu sana.
Sasa
Mimi ni mtu wa Morogoro.
hamna shida.
Morogoro yenyewe mashambani nilikotoka, yani mama ndo ananitegemea mimi.
Nadondosha tena hela mzee.
Kwa hiyo nashukuru sana kiukweli, sina mengi ya kusema. Nashukuru sana.
Nishinda kubeba makuta. Hela hizi. Hela hizi. Nitaonekana kweli hizi hela hazinifuniki. Usilie kijana. Mimi nimezungukwa na watu. Halfani Vunja Bei ananiambia Mr. Pimbi, chochote utakachokihitaji mimi nipo pamoja na wewe. Na tuna project na Halfani Vunja Bei very soon ana product zake zinakaribia kuingia mjini. Zitakapofika mjini nitawaiteni tuzungumze. Mimi nipo kwa ajili ya Watanzania, nipo kwa ajili ya kuhudumia jamii. Una changamoto yoyote, tatizo lolote linakukumba, njoo kwa the president Mr. Pimbi, mimi nitatatua tatizo lako. Pesa hizi hapa, minoti hii hapa, namkabidhi kijana. Hizi hapa jamani, mzumu vizuri. Kamata bwana, kamata hizi hapa pesa. Ukapambane, fanya video kali, umeelewa? Tunaruhusiwa kukaa ili tuendelee na ratiba zingine. Kaa. Meneja, pesa hizi hapa.
Ndio nimeziona.
Jukumu langu mimi limeisha.
Yeah.
Kama kutatokea, sijaishia kusaidia hapa. Usilie kijana, vitu vya kawaida hivi. Kama kutatokea changamoto yoyote, labda pesa haijatosha, nitafuteni. Msaada wangu haujaisha. Na sio msaada wa pesa, chochote kile mnachohitaji nitafuteni mimi, tutalimaliza.
Tunashukuru sana Mr. Pimbi.
Kitu hata kama mimi sitakiweza, nina tajiri bilionea namba 1, Halfani Vunja Bei. Naye yupo karibu na mimi, yuko sambamba na mimi kuhakikisha Watanzania tunatimiza kiu na haja ya Watanzania. So kwa jambo lolote, kitu chochote, naombeni tuwasiliane. Kwanza nitakukaribisha wewe meneja, na wewe utupie maneno mawili matatu kwa msanii wako, lakini pia uwashukuru media waliokuja. Baada ya hapo nitatupia mpira kwa msanii na yeye tuweze kumsikia anazungumzaje. Nikusogezee mic hapa. Huu ndio Pimbi, kuna kubahatisha. Karibu meneja.
Asante sana. Mimi tu niseme shukrani sana bwana Mr. Pimbi, ukiwa na uongozi mzima wa Mr.
Hamna shida.
Halfan Vunja Bei kwa support ambayo mnatuonyesha.
Naam, naam.
Kwa sababu mimi naamini kwamba kijana na kipaji kikubwa, lakini tulikuwa tunahitaji support.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama nyinyi pia mmeweza kutusapoti, nafikiri na Watanzania wazima pia nayo wataendelea kutusapoti. Kwa mimi sina maneno mengi zaidi tu ya kuwashukuru na kutambua kipaji cha bwana mdogo huyu na mpaka kutuita hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia ili muendelee kutusaidia zaidi na zaidi.
Ombi langu mimi kwako ni moja tu. Watu wengi wakipokea pesa nyingi kama hizi wanawehuka, wanaanza kufikiria vitu vya ajabu ajabu. Naomba muongoze kijana vizuri, atimize hitaji lake. Hitaji lake ni kufanya mziki vizuri na maisha yake yaende sawa. So naomba muongoze vyema Muongoze vizuri ili lengo lake liweze kutimia. Sasa baada ya kuongea hapo, tuhamishe mic kidogo kwa msanii na yeye aweze kuzungumza na Watanzania, aweze kuongea na Watanzania wamsikie. Ngajupa, usilie bwana mdogo, usilie. Karibu uzungumze.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana Mr. Pimbi kwa kunisaidia kwa
Sauti, Watanzania wanataka wakusikie. Toa sauti, zungumza.
sababu nimepitia maisha magumu sana licha ya kuwa na kipaji. Maisha nyumbani magumu sana kiukweli. Nimetoka katika familia duni sana. Kwa hiyo ninapokuja kukutana na vitu kama hivi kwangu ni ajabu sana kwa sababu sikutegemea. Na nilikuwa nawaza nani atashika mkono kipaji changu, nitafika pale walipofika wengine. Alafu muziki wenyewe unahitaji hela sana. Licha ya kuwa una kipaji hata uimbe vipi, lakini muziki unahitaji hela. Utataka video nzuri, utataka audio yako ifanyike kwenye studio kubwa ili utoke muziki mzuri. Lakini hapo hapo kuna mambo mengi sana ili muziki uwafikie wananchi. Kwa hivi vitu vyote vinahitaji nguvu ya pesa. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nawaza sana siku zote, nitafikiriaje lengo ikiwa sina hela? Nakushukuru sana Mr. Pimbi kwa kunisaidia kiukweli. Nimetoka katika familia ngumu sana, familia ya shida, maisha magumu sana.
Sasa
Mimi ni mtu wa Morogoro.
hamna shida.
Morogoro yenyewe mashambani nilikotoka, yani mama ndo ananitegemea mimi.
Nadondosha tena hela mzee.
Kwa hiyo nashukuru sana kiukweli, sina mengi ya kusema.
Haya, tunaruhusiwa kukaa ili tuendelee na ratiba zingine. Kaa. Meneja, pesa hizi hapa.
Nimeziona.
Jukumu langu mimi limeisha.
Yeah.
Kama kutatokea, sijaishia kusaidia hapa. Usilie kijana, vitu vya kawaida hivi. Kama kutatokea changamoto yoyote, labda pesa haijatosha, nitafuteni. Msaada wangu haujaisha. Na sio msaada wa pesa, chochote kile mnachohitaji nitafuteni mimi, tutalimaliza.
Tunashukuru sana Mr. Pimbi.
Kitu hata kama mimi sitakiweza, nina tajiri bilionea namba 1, Halfani Vunjabei. Naye yupo karibu na mimi, yuko sambamba na mimi kuhakikisha Watanzania tunatimiza kiu na haja ya Watanzania. So kwa jambo lolote, kitu chochote, naombeni tuwasiliane. Kwanza nitakukaribisha wewe meneja, na wewe utupie maneno mawili matatu kwa msanii wako, lakini pia uwashukuru media waliokuja. Baada ya hapo nitatupia mpira kwa msanii na yeye tuweze kumsikia anazungumzaje. Nikusogezee mic hapa. Huu ndio Pimbi, kuna kubahatisha. Karibu manager.
Asante sana. Mimi tu niseme shukrani sana bwana Mr. Pimbi, ukiwa na uongozi mzima wa Mr.
Hamna shida.
Halfan Vunjabei kwa support ambayo mnatuonyesha.
Naam.
Kwa sababu mimi naamini kwamba kijana na kipaji kikubwa, lakini tulikuwa tunahitaji support.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama nyinyi pia mmeweza kutusupport, nafikiri na Watanzania wazima pia nayo wataendelea kutusupport. Kwa mimi sina maneno mengi zaidi tu ya kuwashukuru na kutambua kipaji cha bwana mdogo huyu na mpaka kutuita hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia ili muendelee kutusaidia zaidi na zaidi.
Ombi langu mimi kwako ni moja tu. Watu wengi wakipokea pesa nyingi kama hizi wanawehuka, wanaanza kufikiria vitu vya ajabu ajabu. Naomba muongoze kijana vizuri, atimize hitaji lake. Hitaji lake ni kufanya mziki vizuri na maisha yake yaende sawa. So naomba muongoze vyema, muongoze vizuri ili lengo lake liweze kutimia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.